Lakini anapowaona waja wa Allah wanaingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kumsujudia Allah, basi yule mwendawazimu akatoka kwenye ile njia ya jalala au akatoka sehemu iliyo chafu akaingia katika msikiti na yeye akaigiza vile vitendo vya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo ni bora katika waja wa Allah kulikoni hata yule mwenye kujenga msikiti hali ya kuwa haswali, au mwenye kulisha mayatima hali ya kuwa haswali, ama mwenye kuwafadhili maskini hali ya kuwa haswali, ama mwenye kutoa mali zake hali ya kuwa haswali. Yule mwenye kumsujudia Allah hata kama ni mwendawazimu akaingia akafanya tofauti na nyinyi, lakini akawa anasujudu na kurukuu, basi ni khairuhum inda Allah, ni mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuona sisi tuko kwenye ubora huo kwa sababu tumeacha vitanda vyetu, tumeacha mashuka yetu, tumeacha wake zetu majumbani, na tukaja moja kwa moja katika nyumba ya Allah tukamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini iko hasara ndani yake. Sisi ambao tumekuja kusali, iko hasara ndani yake, na Allah atakwenda kutuuliza ni hasara gani? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahadisia kuhadisia masahaba zake, akasema katika mbora wenu katika nyumba yake ni yule ambaye baada yeye kuamka akamwamsha na ahli wake, mke wake akamtikisa na kumwambia, mke wangu, as-salatu khairu minan naum. Alafu akaingia katika chumba kimoja baada ya kimoja, akaangalia vijana wake, akaangalia na wasichana wake, akawaita kina Abdalla na kina Umar na kina Rashida, akawaambia as-salatu khairu minan naum, amkeni vijana wangu, swala ni bora kuliko usingizi, twendeni tukamwabudu Allah. Na wasichana vile vile akawapitia katika vyumba vyake, akawaambia amkeni wanangu, huu ni muda wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baba anatoka na vijana wake anakuja nao msikitini, lakini pia na mama anaungana na watoto wake wa kike katika nyumba anaswali nao. Je, mimi na wewe baba tumekuja kuswali, mtoto wako yuko wapi hapa msikitini wa kiume? Je, ulipotoka msikitini ulifanya ibada hii ama ulifanya kazi hii ya kumwangalia mke wako, ukamwambia mke wangu mimi naenda kuswali na wewe simama katika kumwabudu Allah? Lakini amsha kila mwanamke katika nyumba yako, kila mtoto mmoja wa kike muamshe na yeye asimame amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hapa ndio utakuwa arrijalu qawwamuna ala nisa,